Mbona unaniangalia na hayo macho wewe? Hmm? Kwa nini unaniangalia hivyo?
Hey, unaachiaje mume wako? Unaacha nyama, unaachia umbwa nyama.
Nyama gani?
Uliachia umbwa nyama.
Oh, so wewe unakula nyama nzee.
Eh.
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Alright guys, leo nimefanya kazi mzito. You can see nimebadilisha koti, nimeweka kando, nimebaki na blazer, right? So Mama Linda, Mama Liz yupo pale. Nilisema before mambo yaenda kuchemuka ikifikia daktari pale, ni vizuri huyu mama mpe advice hata kama amemkasirisha, na tujue mambo inakuwaje. Njoo mami. Najua umekasirika.
Mm.
Nataka uzungumze na yule msichana. Ni msichana wako yule, si ni kweli?
Yeah.
Mpe advice. Hata kama amekunyakulia bwana, uone kama labda advice yako itafanya kazi ama itakuwa ngumu. Ikishindikana, ikifika sehemu ya daktari, atakuja kuumia peke yake, si ni kweli? Ni vizuri kwanza apewe warning, tuone kama atabadilika. Ikishindikana, mambo yake yakiharibika, asije akalia baadaye. Mambo uketi tu hapa. Liz, nimekuletea mamako. Uko na hasira jamani? You so mad. Umejam. Mama, no zungumza naye. Niondoke kidogo. Ama ni hapa?
Ah, huyo.
Naomba nikuwekee kipaza sauti hapa. Okay.
Mm. Nasikia vibaya, sijui nitaanzia wapi?
You know the feeling, it's so weird, eh?
Yeah. Mbona unaniangalia na hayo macho wewe? Hmm? Kwa nini unaniangalia hivyo? Hebu niambie, nielezee. Mbona ukajifanya hivyo? What did I do wrong to you?
Au mimi nitazidi kusema hamkunipea care, hamkunipea like you know.
Una hakika unasema you are honest with what you are saying?
Yes, I'm honest.
Okay, what did we do? What did I do? Me, what did I do to you?
Au kwa nionyesha attention kama mtoto wako.
Are you sure of what you are saying?
Yes, I'm sure.
Ah, so ushachukua bwanangu, sasa unaanza kusema mambo hayaeleweki. All these years nimekuwa na wewe mpaka umekuwa hapo. Mbona hukutoka? Mbona hukuendanga? Ah, tell me, mbona hukuenda kama hukuwa unaonyesha upendo? Ulikuwa unafanya nini mahali uonyeshe upendo?
Singeenda juu sikuwa na pa kuenda. That's why maybe nilikuwa naonyeshwa chini ya maji na mwenye niko naye.
Ati maybe. What do you mean by maybe? Hii dunia ni kubwa. Hii dunia ni kubwa, ulishindwa na mahali pa kwenda, sasa umeona ukuje uninyakulie bwana. Ati haukuwa unaonyesha upendo. Nani yako anakuonyesha upendo? Number one, mimi nilikuwa nje, ninatuma pesa, alafu kijibaba kako iko huyo umemchukua ati sijui ni bwana yako, sijui kama ni guka yako ama ni bwana kama hata sielewi. Mimi nimekuwa nje, ninatuma pesa ili mshughulikiwe. Where do you blame me? Sikuwa na take care hao. Kwani nilikuwa naishingi na wewe? Nikiwa nje nilikuwa naishi na wewe?
Hapana.
Sasa mbona unaniweka?
Lakini before uende si ulikuwa in Kenya?
Nilikuwa in Kenya, so nilikuwa si nimekupeleka shule? Si nimekusomesha na pesa yangu?
Yes, umenipenda. I appreciate. Yeah, I appreciate.
Sasa ni upendo. Haukuwa unakula?
Hapana. Acha ni si hivyo.
Ulikuwa unalala njaa? Ulikuwa unalala kwa street? Ndio useme sikuwa na take care.
Lakini nilikuwa naishi huko kwenye mlikuwa mnani treat kama trash. Hata sister yangu mwenyewe hakuwa inichukulia kama mimi ni sister yake.
What do you mean? Wacha uongo. Ukishachukua bwana ya wenyewe, wacha kuanza kuleta vitu zenye hazieleweki.
Mimi wewe unaona nadanganya.
Unaleta excuses zenye hazifai kabisa kabisa. Ah, let me warn you, my dear. Let me warn you because mimi nilikupenda. Kama ungejua nilikupenda hata zaidi ya huyo daughter.
Ah, kama ulinipenda, ulinipenda zaidi ya daughter.
Look at the way hii miaka yote ati hukuwa na mahali pa kwenda. Hii dunia hukuwa na mahali pa kwenda. Ungerudi hata kwa children's home then.
But si mungenionyesha hata love.
Eh? Oh, what do you mean?
Si unaona hata the way you're speaking to me, like haukuwahi nionyesha.
Sikuwahi kukuonyesha na bado unakaa kwangu.
Yes, haukuwahi nionyesha.
Bado unakaa kwangu.
Which now is my place.
Okay, nani alikuonyesha? Sasa umekuja ukaolewa na huyu, yeye ndiye alikuonyesha upendo?
Ehe. Najua wewe ndo ulinionyesha, lakini acha nikwambie hapo kwenye nakaa sahi.
Eh. Kama ni mimi nani kwanza alikutoa Children's Home?
Haya, ni wewe ulinitoa.
Nani amekusomesha?
Sawa, umenisomesha, sijakata.
Nani amekushughulikia?
Ah, sijakata.
So care gani? Ulikuwa unataka nikufunge kwa mgongo siku zote nikienda everywhere niende?
Sijakata. Si maybe ulikuwa unanisomesha juu ilikulazimu unisomeshe. 'Cause already ulikuwa ushanichukua.
Ah, hapana, it wasn't a must. Kwani wazazi wangapi hawasomeshi watoto?
Yes, ulikuwa already ushanichukua.
Wangapi? Eh?
Hapana, kuna watu wanasomesha watoto na wapendi.
Oh, are you sure?
Yeah.
Okay, so that's ati bora.
Wanasomesha tu bora kusomesha.
Mimi nipoteze pesa yangu, kwani sikuwa na vitu za kufanya na pesa yangu?
Si labda because uliona the cleverness nilikuwa nayo.
Eh?
That's why ulinisomesha.
Oh, okay, so you took that advantage ya kwamba eh?
Yes. No.
Ehe.
Hakuna advantage nilichukua.
Wewe hauna aibu.
Huyo mzee, unaona huyo mzee wetu.
Okay, hauna.
Ehe, huyo mzee wetu alinidekeza, sawa?
Shame on you. Shame. Oh, okay, wacha Imagine, imagine dunia itakufunza, dunia itakufunza.
Alinionyesha mapenzi, eh? Alinipenda, eh? Na ndio maana naona wewe ulikuwa mimi ilishanifunza na niko sawa.
Kwanza wewe unakuja badala utafute marika zako unakujia babu yako. Are you not ashamed of yourself?
I'm not ashamed. I'm okay.
You are not ashamed because there must be something wrong with your head.
I'm good.
Something is wrong with your head. Something is wrong with you.
Something is not wrong with me.
Labda umepagawa, labda I can't, sikuelewi.
Hebu niangalie, mimi nakaa kupagawa.
By there, I'm even sorry, sijui ulizaliwa na nani.
Sijapaka.
Maybe ulizaliwa na mwenda wazimu somewhere na nikakuja nikakuokota.
Si unasikia?
Badala u appreciate because look at it, look at the way una behave.
Now hata unajionyesha the imagine ndio hiyo unaonyesha roho yako.
Hii miaka yote umekuwa nayo kwangu. Saa hii ndio sikupendi.
Si sasa ndio unipendi, hata unaonyesha hiyo roho yako.
Ah,
The way ulikuwa na hiyo roho mbaya kwangu. You see?
roho mbaya kwako na kuvalisha na kulisha na kupeleka shule ni alafu eh?
Yeah, the way unaona hadi sasa unaonyesha. Si ungefanya hivyo kwa ilikubidi ufanye hivyo. Si ulinichukua, si wewe ndio ulinichukua from Children's Home.
Okay. Sasa nilikuchukua ukawa mkubwa.
Yeah.
Sasa umesema huyu babu wako ndiye alikuwa anakuonyesha upendo.
Yeah, amenionyesha upendo, amenidekeza, eh?
Okay.
Ameniweka maisha.
So let me ask you, ulikuwa unataka ni play part ya kukudekeza? Do I have my man? Ama umesikia niko na mbili?
I know you're not a man.
Because maybe hiyo kudekezwa
But at least alinionyesha love. Anytime nilimuhitaji alikuwa hapo.
mimi nikiwa nje ulikuwa unaniita okay, ni nini ulikosa hiyo?
Yeah, uliwahi nisikiza? Uliwahi nisikiza? Uliwahi nisikiza?
Okay.
Uliwahi jua the other side of me? Hata wewe unanijua vizuri kweli?
Wewe unasema sikujui vizuri na mimi nimekuosha from that time.
I know umeniosha.
Mimi nimekulea hiyo miaka yote asi sikujui.
But umenilea tu juu ulinichukua.
Sema ujeuri umekuingia. Let me tell you, you will suffer, you will regret it and you will come back looking for me.
Sina ujeuri. Imagine, imagine laana yako haiwezi nishika.
And hautanipata. But wacha nikwambie.
Unaona hata damu yangu ikatwe, yako ikatwe, no, laana yako haiwezi nishika mimi.
Huyu mzee unaona, huyu mzee unaona amekudekeza.
Huo mzee mwenye ni bwana yangu sahi. Yeah.
Imagine kila kitu yangu nachukua, so mwanze afresh.
Unachukua na mimi niko na documents.
Unaona sasa vile unajisikia umeogaoga na pesa yangu, umeoga na pesa yangu.
Pole sana. Pole sana. Pole sana. Unaona nilikuwa na hii. Na I knew, nilikuwa najua ukikuja you will I have everything.
Oh, I will see, I will see, I will see, I will see.
I own your apartment.
Excuse me God.
You are everything, eh?
So unafikiria uko mjanja?
Yes.
Mnafikiria mko tutaona, tutaona.
Mimi ni mjanja.
Hauna haya.
Niko na IQ.
Hauna haya, no wonder. I think hata wewe ulizaliwa ukatupwa because they saw ushetani ndani yako, akaona huyu hatuwezi lea wewe.
Kamati ya roho chafu. Umeanza kujionyesha. Si unaona sasa no, unajionyesha the real you.
Unakaa ni kama ulitupwa because kitu unaweza ukanifanyia huwezi fanyia wazazi, huwezi fanyia mzazi, huwezi fanyia mzazi.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo unajionyesha the real you. Sasa umeanza kujionyesha.
Mimi nikupende, nikulee, nikusomeshe and then unakuja unalala na mme wangu na unaniambia, "Oh, young girl, you are still very young.
Ah, wewe ni sawa. I know, I know very well I'm young.
You are still very young.
But wewe unaniachaje?
Haujui maisha."
Wewe unaniachaje? Unaachiaje mume wako? Unaacha nyama, unaachia umbwa nyama.
Nyama gani?
Wewe uliachia umbwa nyama.
Oh, so we unakula nyama nzee.
Eh. Hapana, uliachia umbwa nyama.
Ah, ah, tell me unakula nyama nzee.
Sasa hiyo umbwa ehe.
Badala uende ujibambe na rika zako, unakuja na huyu ako karibu kuenda kaburi yake.
Si muliniacha. Si muliniacha.
Nyama gani?
Okay, sikia, mulitaka, si mulitaka ni treat.
Nyama gani hiyo?
Si mulitaka ni na ndio hiyo sasa.
Nyama wewe unakula nyama imezeeka hivyo.
Nishakuwa si muliniacha.
What are you enjoying? Ni pesa yangu ulikuwa unakula na hiyo pesa hutaona tena.
Ni sawa. But nimekwambia niko na akili.
Uko na akili, so uko na akili kuniliko.
Niko na akili. Ndio hiyo sasa.
Sawa, tutaona.
Niko na akili.
Tutaona. So ulikuja kwangu ukagrow ukiwa na mpango yako, ukiwa na vitu zako.
Na wewe ulienda ukaacha, you know that I am your stepdaughter, eh?
Ehe.
Mimi ni adopted daughter. And then unaniacha na nimekuuliza unaachia umbwa nyama.
Au kuona ukienda nje, ukienda shule, ukienda au kuona vijana. The way I can see you are very beautiful. Sasa we ulinini? You such a lazy girl, utaki kufanya kazi, utaki kufanya kazi kwa bidii, utaki kusoma kwa bidii, ukuje ujisaidie, unatafuta hiki kizee.
Haikuhusu. Hadi sitaki kusoma kwa bidii.
Sasa hiki kizee by the way, hata akitoa nguo I pity you yaka.
Huyo mzee unaongea sahi bado alikuwa wako.
Oh my. Ehe, kwako ni mzee sana.
Ni sawa.
Kwangu tuko sawa.
Mi niko sawa pia mimi, niko sawa.
Are you sure?
Yes, niko sawa sana na huyo mzee.
Wewe ni pesa, unafikiria ati sasa, oh, sijui tumechukua, sijui title deed, sijui niko na akili.
Yes.
Nitaona mahali akili yako itafika, young girl, young girl.
At least I got something. At least I got something.
Utakuja ukipiga magoti kwangu, utakuja siku moja kunipigia magoti. I tell you, vile unasema ya kwamba hukuwa na mahali pa kwenda, bado utakosa mahali pa kwenda.
Siwezi kosa. I'm now a big girl.
Let's wait and see.
Siwezi kosa.
A big girl, mbona hukutafuta? Unatafuta kwangu. Haukuwa na mahali pa kwenda, yet you are still bado uko kwangu.
Si nishapata. Unajua pale kuna amani, mtu anakupenda vizuri, mtu anakutekea vizuri.
So let me tell you, ulikuwa unataka nikupende jinsi mwanamume angekupenda.
Hapo mahali unajishikilia, eh? Unajishikilia.
Who told you mimi si mwana?
Hapana.
Ulikuwa unataka nikupatie mapenzi ya
Kenye nilikuwa nataka it was only peace of mind.
so peace of mind, mimi nilikuwa nakufanyia nini nikiwa nje?
Wewe na hicho kitoto chako mlikuwa mnanifanyia madharau, si ndio? Mlikuwa yani mlinidharau.
Unaona huyu mtoto, I don't know, nasikia kumpiga ashangae, nasikia kumpiga. Unaona hiki kimdomo chake kinaleta leta hapa, eh?
Liz, I think unafaa kuzungumza na mamako.
Ana adabu, ana adabu.
Hufai kuanza kuargue.
In fact, I can't believe it.
Ama unaona uko sawa?
Ati mtoto ambaye nimemlea nikamchukua kama wangu, nikampenda hata zaidi ya mtoto ambaye nilizaa. Leo juu ya nini?
Si unasema juu unasema mbele ya Bright.
Juu ya hukuona vijana rika zako huko. Sasa huyu anakupeleka wapi? Hebu jirudie. Wakati uta come back to your senses utasema, "Mama, I'm sorry." Na siku moja utanitafuta. Let me tell you the truth. You will regret it. Na utakuja. Utakuja siku moja. Utakuja. Let's wait and see. Unaona huyu sasa? What is this? I can't believe. Alafu ako na midomo pere pere pere. Badala hata angesema, "Sorry mom, it happened.
Liz, huwezi rudi back to your senses uombe msamaha jamani.
Sikupanga, it happened." Alafu anasema oh, like seriously, like seriously.
Umekosea mamako walai. Huh? Liz, huwezi omba msamaha mambo iishie hapa jamani badala ya mambo mengi.
I can't believe this. Hata kusema I'm sorry. Ungesema tu, "Sorry mama, I'm sorry." Of course najua mzee amechangia because huenda ni yeye ndiye alimtafuta kwanza, alikuwa bado na right ya kusema, "Hapana, you are like my dad, sitafanya mimi kwa sababu ya heshima yeah."
Lakini kuna temptation pia tumuelewe.
Lakini sasa nimewapata red handed, leo bado tumekutana na msichana yuko huku, badala hata seme, "Mama, I'm sorry, it happened, I don't know what really kile ni nini ilikuwa mbaya na mimi, I'm sorry." But unaona vile he he he, hivyo ndio anafaa kuninio kwangu kweli? Is it really good? Is it really good? Msichana wangu ambaye nimejigamba naye hata nikuwa huko nje, mimi ninampenda, alafu anakuja na isitoshe hizo mali anasema ni zangu, ni zangu, ni zangu, ni zangu. Anajua hata huyo mzee hata kuna kazi anafanya, ninawalisha, ninawalea mpaka huyo mzee, eh?
Lakini si mliniachia nyumba?
Kama nilikuachia nyumba, nilikuachia mpaka hii, nilikuachia hadi hii, eh?
Nyinyi hapana, wewe kama mama unajua tu vizuri uko na mtoto na huyu mtoto si wa huyu mwanaume.
Eh.
Umeenda, si ndio? Mimi hata communication, mimi sikuwahi jua communication yako, we never talk. Yani wewe unaona?
Ninaweza kukupenda niende nje nikose kuongea nawe?
So ngoja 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 ngoja.
Wacha kusema uongo. Uongo sitaki, uongo sitaki.
Mimi nasema sasa sinajieleza najieleza.
Usijieleze uongo na ninakusikia. Okay, endelea kusema uongo, right?
Mimi najieleza. Wewe umeniacha kwa hiyo nyumba.
Jieleze. Uh-huh.
Nimekwambia unaachia mbwa nyama. Wewe umeachia mbwa nyama. Ulikuwa unataka nifanye aje?
Oh.
Okay, Liz, nimekuelewa.
Ulikuwa unataka nifanye aje?
Ishakuwa, si ndio?
Oh, okay.
Ishafanyika. In that mambo ishaharibika. Si ni kweli? Yakishaharibika hayajamwagika. Tunaweza Tunaweza yaokota hayo maji ambayo yamemwagika, si ni kweli? Tutaita mzee hapo, mwambie utaki mambo yake. Na uapologize kwa mamako, tumalize hii mambo badala iende mbali.
Tukirudi nyuma, yes, alikuwa mzuri kwangu, si ndio? Anasema alikuwa mzuri, alinifanyia uzuri ni alinisomesha, amenilea, si ndio? Hiyo sijakataa, nimekubali, amenifanyia yoyote na nimeshukuru kwa kwenye alinifikishia mimi nilishashukuru, unaona? But hapa kwa mapenzi yetu na baba yangu sijui haiko juu sahii. Sasa sisi sasa si baba na mtoto tena, mimi ni mtu na mume wake. Sasa kama unataka kukua my co-wife, karibu.
Are you really listening to yourself?
I'm ready to be the second wife. Yeah.
Are you crazy? Are you really okay? Are you okay? Unajisikiza kweli?
Kabisa.
Oh,
Niko kabisa.
okay.
Yeah.
Endelea.
So kenye nakwambia mimi hapa hakuna mambo tuna solve. Hakuna mambo tunaongelelea. Yeah. Hakuna kitu tunaongelelea.
Okay.
So wewe tafadhali.
Yaani unaninyoshea kidole we.
Usimshaka mami.
Ananifanya hivyo ati wewe.
Stop pointing mama. Wacha kumpoint. Ni mkubwa kukuliko jamani.
Ni kibahati mbaya ama ati unaniambia wewe?
Lakini achana na mimi.
Oh,
Achana na mimi na mtu wangu.
okay.
Tuko sawa, hakuna kitu inatusumbua, mapenzi imenoga, pesa ninazo, na hata kama ni zako ulinifanyia kazi.
You know what? You know what?
Thank you.
Wewe na huyo guka wako siwataki. I don't want you. I don't want to see you anywhere. I have nothing to do with you.
It's okay.
Yeah.
Mimi au nishtui, au nitishi.
Mchukue ujibambe. Sikutishi. Sikutaki na huyo mzee. Kitu ya kwanza, nyumba yangu mnahama. Unajidai ati oh, niko na title. Utajua nani ndio nani, utajua nilizaliwa mbele yako.
Si ni sawa? Yes, ulizaliwa mbele yako, but kumbuka umenisomesha pia niko na akili.
Utajua ya kwamba nimeishi na huyu mzee miaka mingi.
Umenisomesha pia niko na akili. So mi si mjinga, unajua
Okay. Imagine, wanasemanga aje? Kitu mtu mzee ama mzazi anaweza ona kama amekaa, huwezi ona ukisimama.
ni sawa.
Let me tell you girl, you will regret it.
Lakini ujue hiyo nyumba unasema ni yako, ni yangu.
Nisikize.
It's either mkuje tukae ama muondoke.
What? Kwanza nyumba.
Yes.
When, by the way, ilikuwa ni plan yako. You have a poor plan. Wewe ndio ulikuwa unapeana hiyo plan. Ikajengwa kile kikitu kida. How can I live there?
But at least I have something. I own something.
Oh, okay, you have something, but you are very poor in.
Yes.
Wewe ndio ulichora hiyo mchoro. Ni wewe ulichora because haikai ilichorewa na professional. Haikai. Wewe ndio ulimpatia mzee, weka hii hapa, fanya hivi, fanya hivi. It seems like it's you who did it.
Na nikuulize, ulisikia wapi siku, ulisikia kwani
I'm so much disappointed, by the way, so much disappointed. Yani na hii akili nilikusomesha.
na utaendelea, acha nikwambie sasa. Na utaendelea kuwa disappointed, sawa?
Wewe ndio ulikuwa unachora. But anyway.
Na utaendelea kuwa disappointed and now I'm here as your co-wife.
Oh, nitaona. By the way, how you are my co-wife.
Yes.
Imagine siwezi share bed tena na huyo babu wako. I cannot. Endeleeni kuenjoy. By the way, anaweza kukuzalisha. Ama hutaki mtoto, we ni yule wao, wewe ndio hao gold diggers, slay queen.
Mbona unaingia huko? Kwani unataka kujua mengi? Ni nini?
Hawezi kukuzalisha kwanza, hawezi kukuzalisha.
Hiyo ni yetu, hiyo ni yangu mimi na yeye. Hiyo ni yangu mimi na yeye, sawa?
Ama mtaenda kuadapt vile uliadaptiwa.
Linda, oh sorry. Liz, maisha ni yako mama.
Oh my goodness.
Unajua mimi niliita mamako hapa nikamwambia jamani, njoo uzungumze naye. Labda akili yake imetoka kidogo. Amejaribu kukurudishia akili hauoni. Shida ni kwako.